Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu mtaani wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni dada ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika mahusiano. Akaona sio mbaya nitafute anipigie simu na kunisimulia kwa ufupi. Nami nikaona sio mbaya tu share hapo na watazamaji wangu wa FETY Media mpate kufahamu ni kipi ambacho kimemkuta. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Ningependa wakumbushe watazamaji wa FETY Media kwa majina, pengine wanafahamika kama nani?
Mimi mwenyewe naitwa Feti pia.
Hapo ni Feti Fatuma.
Ya, ndio Fatuma.
Okay, dada Fatuma, ulinisimulia mkasa wako kwa ufupi, lakini ningependa utusimulie hapo kwa urefu ili mtazamaji wetu hapo wa FETY Media kama jina lako anavyosema hapo apate kufahamu ni kipi ambacho kimekukuta.
Sawa, nimekuelewa. Yaani tukianza, mimi nachoweza kusimulia ni kuhusu mapenzi tu.
Kitu
Tukianza kichwani kuta. Mimi niko na mpenzi wangu, tumetoka mbali. Tumeanza tukiwa darasa la 6.
ndio mlikutana.
Ndio tulikutana darasa la 6. Nakumbuka kwa sababu nilikuwa natoka shule. Akamtuma rafiki yake. Akamwambia dada mimi nampenda. Akamwambia rafiki yake, akamwambia aje mwenyewe. Aje mwenyewe. Ile siku ikawa imepita vile. Hivyo kwa imepita ile siku, kesho yake akaja mwenyewe kuniambia kwamba Feti mimi nakupenda si na nini. Lakini mimi yani hapo nilikuwa bado mtoto, nilimtukana sana, nikamtukana. Nikamwambia mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume mwenyewe na macho mekundu si nini na nini. Ah, unajua maneno mengi kibao. Akasema sawa, asante, lakini ipo siku tu utanielewa. Sawa. Ya, akasema hivi ipo siku nitamuelewa. Kwa hiyo tumekaa, nimekaa mpaka imefika darasa la 7. Darasa la 7 pale tena akaja kuniambia vile vile. Nikaona sio mbaya. Sasa pale ndio hivi mahusiano yangu yakaanza mimi na yeye. Darasa la 7 nilikuwa. Yeah.
Tunataka uendelee tufahamu mpaka mwisho wa siku kile kisa ambacho ukaja ukawa umenisimulia yamekuwaje kwaje hapo katikati.
Ya, kwa hiyo tukaendelea hivyo, tukapendana. Tukawa tunaenda sehemu mbalimbali kustay, kula bata nini. Nimemaliza la 7, akanipa siku ya mahafali yangu akanipa zawadi. Nika nimeitunza tu ndani. Nimeingia form 1.
Zawadi gani ambayo ilikupatia?
Alinipatia huwa na postcard. Ya. Nika nimeanza kuvitunza vile ndani. Unajua mapenzi ya utoto bado ujana. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia sana yale maisha. Ndio. Kwa hiyo tumeishi hivyo, imeenda imeenda mpaka nimefika kidato cha 3. Nipo naye tu kwenye mahusiano. Lakini sasa mwenzangu akaja kwanza kuruka njia sana. Kaanza miruko mingi kibao, uongo ndo kazidi, usaliti ndo kazidi, yani fujo kibao, yani fujo kibao sana yani. Hata sijui nisemeje.
Ina maana wakati anaanza hivyo vitu, wakati ushapita naye, ashapita na wewe yani.
Shapita na mimi.
Ndio akaanza hivyo vitu.
Nakumbuka ilikuwa ni form 3 ya, nilikuwa nasoma kidato cha 3 huo muda. Ndio. Kwa akaanza, yani kisa cha kwanza yani mimi na yeye kwa siku moja nilikuwa nimeenda kwa rafiki yake pale kazini. Nikaa nimempigia simu, halo, poa, akapokea ile simu, mambo poa, safi safi. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia hivi nipo nyumbani na kazi. Kaambia una kazi, sawa. Mimi nataka nikuone, nipo hapo kwa rafiki kama unaweza njoo. Akasema hapana, siwezi kuja, nipo na kazi. Nikasema sawa. Mimi kakaa pale kwa rafiki yake tukapiga story. Muda fulani akapita yupo na mwanamke wake. He, kaambia huyu ndo kaniambia yupo nyumbani ana kazi na hapa ndio mwanamke wanaenda wapi tena? Nikataka nimfuate, lakini rafiki yake akaniambia hamna, wewe acha tu shem, sio ni unajua mashemeji sometimes ni wanafiki. Yani unajua sasa unachitiwa, lakini ndio ukiona oh shemela, oh shemeji. Shemeji nyingi kumbe wanajua, yani ukigeuka tu ukapa tu kisogo anaanza kukusema ili nao la nini. Ah, shemeji yangu akaniambia, mimi kwa namsikiza shemeji yangu sana. Nikamwambia sawa shemeji, nimekuelewa, sitafanya hivyo. Kwa hiyo sikufanya ugomvi wote wala sikumfuata wala sikufanya kitu chochote. Mimi nikamwacha hivyo hivyo alivyo. Lakini rafiki yake akaenda baadaye akamwambia Feti kajua ulichokifanya nini na nini. Akamwambia vitu vingi. Kwa hiyo tukakaa kama siku 3 hivi hatujaongeleshana, atafanya kitu chochote wala nini. Yeye mwenyewe tena akaja kuomba msamaha kwa sababu nilikuwa nampenda, yani kumsamehe yani siwezi acha kumsamehe. Ikabidi nimsamehe tuendelee na maisha mengine tena, lakini unaweza mtu kama umemsamehe lakini bado tabia yake haiwezi acha. Yaani kama mmeshikwa mazoea, tumezoeana, yani tumezoeana mpaka kupitiliza. Yaani inakuwa ni vigumu Acha tu mapenzi sometimes yanaumiza kwa kweli. Kwa hiyo tukaendelea tu hivyo kwa kwenye mahusiano mpaka nimefika kidato cha 4.
Nimemaliza zangu form 4, akuwepo mimi namaliza form 4 kwenye mahafali yangu hakuja. Mimi nikafaulu, nikaenda zangu chuo. Kabla sijaenda chuo nikamwambia mimi naenda chuo. Sasa aliposikia naenda chuo akaleta maneno mia, sababu ya hajasoma kisha darasa la 4. Kwa hiyo anahisi kama mimi nikienda kule chuo labda nitapata wanachuo wenzangu nitamsahau. Lakini mimi sikuwa vivyo kwa sababu mimi nilikuwa nampenda, sikuweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo tukawa tumeendelea tu, tumekaa, yani tumekaa hivyo hivyo. Nimeenda chuo mwaka wa kwanza likizo, nimefunga likizo, nimerudi kwa kipindi cha Idi, nikarudi. Nilivyorudi kipindi cha Idi, yani nimerudi kama leo kesho Idi. Nikamwambia kesho tutatoka, akasema haya, uje na rafiki zako, afu mimi niko na mdogo wangu wa kiume wawili na mimi watatu, jumla tuka watano. Sasa tumefika, yeye hakuja. Tumefika, yani ilikuwa kama ni usiku ile, tumeenda zetu klabu. Tumefika klabu mimi, shemeji na wadogo zangu wawili. Aya, nikampigia simu njoo. Anasema nipo nakuja, sina simu wala nauli. Nikamwambia wewe njoo, mimi nauli nafanyaje? Nakulipia wala hakuna shida, njoo. Subiri subiri na yeye mtu kuja aje. Subiri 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 na yeye mtu aje. Mpaka imefika saa 9 usiku, shemeji yangu kaniambia Feti twende nyumbani, yani hapo leo nishakunywa pombe na wadogo zangu. Wadogo zangu wakanibeba kunipeleka nyumbani. Tukaenda. Asubuhi sasa nakutana na mameseji hayo. Tukana matusi kila, nikamwambia he, tena amekuwa hayo jamani, kwa mimi nitembee na rafiki yako kweli? Yaani alinitukana mno, yani yani alinitukana, akatukana, yani alitukana sana, matusi ya kila rangi. Mimi nikavumilia hayo sababu kosa sijafanya hicho kitu anachokisema yeye, wala sijakifanya. Nikamwambia wewe siku ukija kujua ukweli utaniambia, ila aliyekwambia kuhusu hayo ni uongo sana. Yaani alinitukana mpaka mimi nikamfuata rafiki yake tena nikamwambia, unaona hizi message rafiki yako zinitukana. Mpaka anamwambia mdogo wangu anamwambia dada hajafanya hivyo, anamwambia tena nikikushika tena nitakupiga. Hi, kaambia yani bora nitukane mimi lakini sio wadogo zangu, wake wadogo zangu mimi hawahusiki kwenye hivi vitu kabisa, yani hawahusiki sababu wewe hujui, afu makosa ni yako mwenyewe. Nimekwambia toka zamani njoo njoo njoo, utaki kuja. Kama ulikuwa hutaki kuja ni bora ungesema, sio baadaye unakuja kuleta maneno mia. Mimi nikavumilia. Baadaye nikawa nimerudi chuo. Yaani tumekaa kama miezi miwili hatuzungumzi wala hatufanyi nini. Nikarudi chuo mimi. Kwa tumefungua chuo nikawa nimerudi chuo. Sasa siku moja nimekaa nipo na marafiki zangu, nikaona message yake, Feti mambo? Nikamwambia safi, vipi, shwari, mzima? Mzima, nimekumisi. Nikamwambia asante. Akasema hilo ndio jibu la kunijibu. Nikamwambia kwani kuna kipi kinaendelea katika yangu mimi na wewe? Si hakuna. Hakuna mahusiano yanayoendelea katika yangu mimi na wewe. Akasema Feti usiwe na hasira hivyo, mimi nishagundua kosa langu, samahani, sijui nini, siwezi kurudia. Hata mimi mtu nampenda, yani nampenda kweli, yani akiomba tu msamaha hata mara moja mimi namsamehe kabisa.
Kwa hiyo msamehe.
Nikamsamehe. Nilipomsamehe maisha mengine akaendelea. Mimi wakati huo bado nipo chuo. Kwa hiyo nikamaliza mwaka wa kwanza chuo. Nilipomaliza mwaka wa kwanza nikarudi nyumbani. Kwa hiyo tumekaa tena mpaka tukafungua tena mwaka wa pili kuingia sasa second year. Nikamwambia Yusufu, wewe mimi naondoka naenda wapi? Chuo. Ila usije ukabadilika, maana wewe uchelegi kubadilika, yani kubadilika wewe uchelewi. Uchelewi kabisa. Akasema haya bana, siwezi kuwa kama nilivyokuwa mwaka jana, si nini maneno mia. Si unajua wanaume wana vishawishi, wanaongea sana. Nikamsikiliza kweli, ikawa hivyo. Nikaenda zangu chuo mwaka wa pili. Nimesoma pale, nimesoma, ananitafuta ndio, ananipigia, tunachati tu vizuri. Ila mimi sijui anachokifanya huko, wala yeye hajui mimi ninachokifanya kule chuo. Lakini mimi naenda kusoma. Yeye nikamwacha mtaani. Anapiga mishe zake. Kwa hiyo mimi nimekaa chuo mpaka hata tukafunga kile chuo. Hatukufunga, niliugua. Nilivyougua mama akaja kunichukua pale chuoni. Alipokuja kunichukua nilikaa nyumbani kama wiki mbili hivi, wiki tatu. Na nilitamani hata nisingerudi nyumbani. Bwana ningeugulia tu chuo huko huko nikapona. Kwa sababu nilichokuja kukikuta, mimi niko na rafiki yangu pia ambaye tumetoka naye mbali, yani mbali mno. Toka yani tupo hapa wadogo. Tumecheza makopo pamoja nini. Lakini yeye tulivyomaliza form 4 ya kutaka kuendelea na chuo japokuwa alifaulu. Yaani narudi. Sawa nilikuwa naumwa, mama akanipeleka hospitali nikatibiwa, nikafanyeje? Akaja shogangu mwingine, akawa ananiambia yani Rafiki yako Edina sasa hivi anadate na Yusufu. Nikamwambia wewe, Edina ni udugu wangu.